Ilikuwa ni mechi nzuri sana hasa baada ya futuru, kwa sababu Dodoma walitoa upinzani mzuri sana kwa Simba na baadaye ubora wa Simba ukaja kudhihirisha kwamba wako mbali sana. Pasi ambazo Simba walizipiga jana zilikuwa ni pasi 492 kwa pasi 275 za Dodoma Jiji.
400 kwa pasi
92 300 275 za Dodoma Jiji, pasi ambazo zimefika, na pasi ambazo hazikufika ni 59 na 48 kwa Dodoma Jiji. Kwa hiyo jumla ya pasi Simba ambazo walizicheza jana ni 551 kwa 323 kwa upande wa Dodoma. Katika pasi hizo 555 ni pasi tatu za maana ambazo zilitengeneza mashuti matatu ya on target ambayo ileta magoli matatu ya Simba. Sawa, ambayo katika pasi hizo zilisababisha chansi 8 za Simba kutengenezwa au za mashambulizi, na katika chansi 8 Simba walimisi chansi 2 na chansi 3 wakazitumia
hapo hapo. Simba walimisi chansi.
2 tu na 3 wakazitumia.
Ndio.
Upande wa Simba jinsi ambavyo wanashambulia na ukiangalia Dodoma Jiji ilikuwa ni tofauti sana, sababu Simba alikuwa kila wanavyolikaribia goli kutoka pande yoyote ambao wanatengeneza mashambulizi, sababu Simba sasa hivi wana kikosi ambacho kinaweza kutengeneza mashambulizi kutoka upande wote wa kulia, kushoto, katikati, wamekamilika.
Ndio. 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 Ndio.
Walikuwa umakini unaongezeka zaidi. Naweza nikasema kama walitoka na 100% kutoka golini kwao, wanaweza kufika mpaka kwa upande wa goli la mpinzani ukiwa na 80%.
Ndio.
Lakini kwa Dodoma Jiji walikuwa wanaweza kufika hadi 20%, 30% ya umakini kwenye lango la mpinzani, kwa sababu Dodoma Jiji walikuwa wanacheza vizuri sana kutoka nyuma. Lakini ikifika kutoka Mkandala kwenda mbele kwa Anwar Jabil pamoja na Karie, pale umakini ulikuwa unapotea. Na sometimes walikuwa wanapoteza mipira, wanapoteza tu mipira bila sababu, na hii ikafanya Simba wawe rigid sana pale nyuma, na hasa uwepo wa Nyoni pamoja na Kennedy na Wawa wamefanya waendelee kuwa strong zaidi.
Ndio.
Kwa upande wa defense Simba hawakuwa na tabu nyingi sana, walikuwa na mipira ya hatari iliondoa mitano tu katika lango lao, wakifanya interception 8, wakifanya block 2 na tackling 2. Wakati Dodoma Jiji wakifanya interception 12. Manake walifanya marking mara nyingi zaidi ya Simba, na wakifanya kuondoa mipira ya hatari 11 kwenye lango lao na wakifanya blocks 8. Kwenye block 8 manake Simba walikuwa wanafanya mipango yao, lakini Dodoma Jiji walikuwa wanaenda kuiharibu mara nyingi zaidi. Lakini kwa utulivu wa Simba, angalia aina magoli ambayo imefungwa. Ni magoli ambayo yanapatikana mazoezini. Angalia goli la kwanza ilikuwa na wachezaji wawili wa Simba, 6 wa Dodoma Jiji. Lakini goli likafungwa kwa pasi za haraka. Ni pasi ya 1-2 ambayo ilianza pasi kwa Mzamiru alipiga pasi ndefu, beki wa Dodoma akafanya interception, lakini ikamkuta Mugalu. Mugalu alipiga one touch, two touch kwa Bwali, akaweka kwenye space akafunga.
Mgalo akamaliza.
Kwa hiyo ni magoli rahisi ambayo Simba wanaonekana wanafunga, kwa sababu Simba mara nyingi wanapokaribia lango wanakuwa wamerelax zaidi, wanakuwa hawachezi kwa pressure. Na ndio maana ukiangalia recently Simba wanafunga magoli rahisi zaidi katika VPL.
Nabidi niwakumbushe kidogo ndugu zangu.
Wewe pia.
Unajua hivi, unajua kwamba Shabalala ashakupewa gari na Anspop, unakumbuka?
Raum.
Nakumbuka vizuri eh?
Mhm.
Sasa na hata hii dili hili ilitumika kina Neliu. Wewe unamfahamu bwana kijana wako yule?
Mhm.
Kaongea naye basi. Unajua
Ndo wanasema ila aliyetumwa.
Ah.
Aha, ikawaje?
Yaani ndio mambo hayo. Kumbe sasa hivi jua mpira ushabadilika eh?
Mhm.
Afsa naye walimtuma naye si akaenda akasema, oh, nimewaombea kwa uongozi. Ah, sasa yani sisi tena kuombewa.
Yaani sisi pia tunaombewa tena.
Yani uwezo wetu na maana ujielezi, tumeombewa sasa.
Yaani sio uwezo tena, sisi tunaombewa tena. Lakini jua kiukweli jua Maulid Baraka Kitengo.
Mm.
Unajua huwezi kuwalaumu uongozi, pia huwezi kumlaumu mchezaji inapofika ili swala la kuongeza mkataba.
Mm. Mm. Ndio.
Mchezaji ana haki ya kukataa maslahi akiona ni madogo katika maisha yake.
Mm. Mm.
Mfano tumeona mpaka sasa hivi Liverpool na Wijnaldum mpaka sasa hivi makubaliano yameshindikana.
Mm.
Shema mzuri makubaliano, sababu anachotaka mchezaji Liverpool hajakubali hapo tayari.
Yameshindikana. Hawako tayari kutoka.
Kwa hiyo mchezaji kaamua kunyuta na angalia itatokea ofa upande gani nyingine atakayemfavor au la ofa hakuna, atamaliza mkataba kama ataamua mwenyewe free agent au ataamua kama ongezee akubali ofa kuchukua nini ofa Liverpool, it's okay.
Mm. Mhm.
Lakini mchezaji huwezi kumlaumu kusema utashaongea naye lakini mwenyewe shamba mzuri kaita haitakiwi, sababu huyu ni mchezaji na huyu ni mwanadamu anatumia nguvu uwanjani.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo anachokitaji yeye lazima mzungumze taratibu.
Mm.
Bwana kama klabu na mnatuma ofa ya kwanza ikishindikana, mnapeleka ofa ya pili ikishindikana.
Mm.
Matokeo mpaka na mkataba wake unamalizika, mshatuma ofa hata 10 au 3 au 4 au 5.
Yaani kama Sure Boy na Azam.
Tutulie, kuna siku tuwe free ili tufanye mambo yetu kwa kutulia, sio tupelekwe pelekwe mbio.
Kwani nani anawapeleka mbio?
Sasa kitendo cha mtu unamlazimisha saini mkataba kabla mkataba wake haujaisha, ina maana wanataka asaini kwa kukuonea aibu. Maulidi wa Kitenge.
Nani anamlazimisha Mohamed Hussein asaini mkataba? Nani?
Ndio kama hivyo, wewe kwa nini unaniuliza kwamba hadi sasa kwa nini mnakuwa hamjasaini? Sasa hilo swali uliloniuliza ndio jibu lake.
Lakini miezi miwili ndio imesalia, kwa hiyo manake yuko sokoni.
Bado lakini mkanii ligi bado, usajili ni mrefu. Sasa dirisha la TFF likitangazwa kuna miezi mingi. Kwa hiyo inatakiwa tukae tutafakari, tujiangalie tulipotoka na tulipo sasa. Kwa hiyo tupewe muda kutafakari, na pia kumbuka kijana ana mechi, anacheza Simba, Simba inatafuta ubingwa, kijana acho acheze mpira.
Sasa lakini wanasema biashara ndio iko sokoni sasa hivi na watu wanaitolea macho.
Sasa nani biashara iko sokoni, lakini sisi wenyewe wenye bidhaa tumesema ngoja kwanza ni biashara, mpunga wetu kwanza tuweke godani, tuweke ghalani kwanza, mpunga wetu uwe na thamani.
Na dau lake ni
Hatuwezi tukauza mpunga wetu mpya kwa haraka haraka, ni bei inakuwa ya chini.
dau lake linasomekaje? Dau lake hebu tuambie.
Tunahitaji pesa ya maisha ambayo Shabalala naye akistaafu mpira baadaye, asiwe kama Alphonse Modest wa Mtibwa.
Nataka pesa ya maisha manake nini? Manake mmetangaza dau kubwa, basi itakuwa.
Hapana, sio dau kubwa, hela za kawaida tu, kwa kuwa sasa hivi anapata ndogo sana. Sasa tunataka hela za kawaida tu ambazo thamani yake yani ionekane kijana. Nadhani Maulidi wa Kitenge unamjua Alphonse Modest?
Namfahamu, lakini tumzungumzie Shabalala, thamani yake ni ngapi? Shabalala Mohamed Hussein Mzozo.
Shabalala kuwa na thamani kubwa sana, sio kwamba labda sisi tuna tamaa. Shabalala thamani yake ni 100, lakini unapunguza punguza hata 75 basi. Lakini sasa tunachosema tunahitaji kwanza, kabla hujachukua hizo hela, tunahitaji kwanza tupumzike baada ya kazi kubwa tuliyofanya Simba miaka 7. Nani Maulidi wa Kitenge, Shabalala
Lakini mnawaweka kwenye pressure mashabiki na wanachama wa Simba, maanake wanaona kama Yanga wanamtolea macho, au msije mkawa mmemalizana na upande mwingine nyinyi.
Yanga nao binadamu pia, kwani Yanga sio binadamu? Hata huku Uswahilini tunapokaa kuna Yanga na Simba, kuna watu wa Yanga pia wamemlea Shabalala. Kwani hata sasa Shabalala akienda kucheza Yanga sana kwa anacheza sehemu ambayo nao ni binadamu.
Lakini mnatutisha namna hiyo kwa sababu mnawaweka watu kwenye pressure mashabiki wa mnyama bwana.
Hatuwezi kuwatisha, ni kama mkurugenzi wa bandari anaambia shirika la Posta na Simu kawaida tu kwenye.